Tuweze kufanya huo usajili kwa haraka, kwa ufanisi, kwa maana kupunguza makosa na huduma sasa zile kufika kwa wananchi kwa urahisi kabisa.
Viongozi wa dini wametakiwa kufanya juhudi ya kujua taarifa za matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, kwani wana uwezo mkubwa wa kuwashajihisha wananchi kutumia matokeo hayo katika mipango ya maendeleo. Akifungua kikao hicho cha usambazaji wa matokeo ya sensa kwa viongozi wa dini huko katika ukumbi wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, kamisa wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 Balozi Mohamed Haji Hamza amesema taarifa hizo zina umuhimu mkubwa kwa wananchi na kuwasaidia katika kujiimarisha kiuchumi, kisiasa na kijamii, ikiwemo maeneo ya ibada na masuala ya ndoa na talaka.
Tanzania sote na nyinyi ndio wenye watu, kwamba mkatushika mkono mkatupeleka, na mlitupeleka, tulianza na nyinyi kwanza, kwa sababu tunajua nafasi yenu kwa jamii na kwa taifa, na tulielewa kwamba mkifahamu nyinyi umuhimu wa sensa, basi na wafuasi wenu na wananchi kwa jumla watafahamu. Na kwa bahati nzuri tulipokuja, tulipoanza kuzungumza kuhusu sensa, tukapata mafunzo kutoka kwenu kwamba hili suala mnalielewa, mnalijua na limetajwa katika vitabu vitukufu. Kwa hivyo hatukuwa na kazi kubwa kukuelewesheni. Mlielewa, mkafahamu na tukashikamana pamoja. Na tulishikamana kwa sababu nyote viongozi wetu, mashehe, mapadri, wachungaji, maaskofu, maulama, maimamu, mlilielewa hili swala na umuhimu wake kwamba ni swala zuri, na vitabu vyetu vya dini vinatuambia tushikamane katika mambo mazuri, Shikamaneni katika njia ya Mwenyezi Mungu wala msifarakane. Na njia ya Mwenyezi Mungu ndio njia nzuri kabisa, sote tunakubali. Kwa hivyo mlitushika mkono, tulishikamana, mkatushika mkono. Zoezi la sensa halijawahi kutokea kufanikiwa kama lilivyofanikiwa zoezi la sensa mwaka 2022. Kwa hivyo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu aliotuwezesha, na kwa uongozi wenu masheikh, taifa letu lilitekeleza jambo hili kwa ufanisi mkubwa sana. Wananchi wetu walielewa na wananchi wetu walishiriki kikamilifu. Kwa takwimu zetu, wananchi walishiriki kwa asilimia 99.9 wa Tanzania nzima. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba zoezi hili lilifanikiwa kwa kiasi kikubwa, lakini vile vile tunawashukuru masheikh na viongozi wetu wa dini ambao mlitushika mkono zoezi hili likafanikiwa.
Mwanzoni, mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar Salum Kasim Ali ametoa ushauri kwa ofisi ya wakala ya usajili kutoa elimu ya sheria ya usajili kwa wananchi ili kufuata utaratibu ambao utaweza kupata takwimu sahihi zitakazohusiana na masuala ya vifo na talaka na ndoa.
Kuna ombwe la ufahamu wa haya mambo, na ningeiomba ofisi ya msajili wa vitambulisho wa usajili wa wakala wa usajili wakatoa elimu kwa wananchi, kwa sababu wengi wao, na bahati mbaya, baada ya matukio mengine kutokezea ndiyo visa vinavyotokezea. Mtu mwingine anasema mimi nishaziona shida nyingi tu, anasema hii huyu hajaachwa. Mtu anakataa. Manake kwa mfano mwanamke anaolewa mara ya pili au mara ya tatu, ikitokezea mwanamume amefariki yule wa tatu, kesi huku zinakuja, mwanamume mwanzo anasema mimi sijamwacha. Kweli eh? Anasema sijamwacha. Kwa hivyo urathi sasa wa kule mwisho hana, na huku mwanzo jambo limepita. Na ndio maana yote haya matatizo ya kibinadamu ambayo tunayakumbana nayo kwa katika umri wetu yanatakiwa yasajiliwe rasmi. Ni waombe sana ndugu wajumbe kwamba kabla ya kutoka hapa tukatafute kwanza elimu hii ya sheria ya wakala wa usajili vitambulisho, tuisome. Imeandikwa kwa Kiswahili rahisi sana kusoma, lakini pia tutumie elimu ya leo kwenda kuwaeleza wengine na wengine, kwa sababu ni elimu kubwa, kwa sababu wengi hatuna hiyo. Lakini kwanza kushajiisha na kuelimisha. Kuna wengine humu ndani tunaelewa na hatujaenda kusajili mpaka leo hizo ndoa zetu.
Akiwasilisha matokeo ya sensa kuhusu takwimu za ndoa, talaka, vizazi na vifo, mratibu wa sensa Zanzibar Abdul Majid Jecha amesema umuhimu wa matukio ya kijamii na kutatua changamoto, sera na mipango ya kitaifa ili kuweza kufanyiwa tafiti mbalimbali, serikali iweze kupata taarifa sahihi za kiutawala na kuweza kufanyiwa kazi.
Lakini taarifa zake ni muhimu kwa ajili ya mipango ya nchi, kwa sababu kama mtu amefariki kwa maradhi fulani, ina maana serikali itapata kufanyia utafiti mtu kutokana na yale maradhi. Watu wengi wanaondoka kwa maradhi haya, kwa hivyo inapata kupata zile njia sahihi za kuondosha yale maradhi husika. Kwa hivyo viongozi wa dini tunawaomba tufanye kuwashajihisha wananchi ili kuweza kusajili haya matukio ya kijamii.
Akitoa maelezo, mkurugenzi wa usajili matukio masuala ya kijamii Hamadi Haji Makame amesema ofisi ya wakala ya usajili imefanya jitihada kubwa ya kutoa elimu maalumu katika shehia mbalimbali sambamba na kutoa vifaa vya kielektroniki kwa mawakala wao kuhakikisha lengo ni kuhakikisha wananchi wanasajili na kupata taarifa hizo kwa haraka.
Wakala wa Usajili inafanya jitihada kubwa ya kuhakikisha kwamba matukio haya yanasajiliwa kwa wakati, na ndio maana tunatoa madaftari maalum kupitia hospitali zetu zote za Zanzibar zilizokuwa zina hadhi au zina uwezo wa kuzalisha za serikali na binafsi. Tunapeleka madaftari pale ya usajili wa vizazi na vifo. Lakini pia kwa kupitia wazee wetu na ndugu zetu masheha, pia tunawapa madaftari haya. Kwa hivyo hapa nakubaliana kimsingi na maelezo ya kaka yetu mtakwimu mkuu wa serikali kwamba suala la elimu bado linahitajika, na hii haina maana kwamba ofisi ya wakala wa usajili na matukio ya kijamii haitoi elimu. Hapana, inatoa elimu kwa kiasi kikubwa, lakini suala la kutoa elimu ni suala endelevu na ni suala ambalo pia linategemea na utashi wa jamii au wa watu, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine wao kuna mambo mengine wanayatafuta, hata kama pengine elimu yake inapatikana kwa tabu, lakini watayatafuta. Lakini kuna mambo mengine hata kama yanatolewa kwa uwazi, lakini watu unakuta hawana utashi na mambo hayo. Kwa hivyo kwa wale ambao wanazaliwa katika maeneo tumesema kwamba kama itakuwa hospitali basi madaftari yetu yapo pale pale, watasajiliwa. Wakipata matukio kwa mfano ya kizazi au ya kifo, wanatakiwa waripoti kwa masheha na madaftari yetu kule yale yale yapo, wanasajiliwa katika huo muda ambao umetajwa.
Nao viongozi wa dini wamesema elimu zaidi inahitajika kwa jamii wakati wanapoachana, kwani wengi wao hawana uelewa kuhusu usajili wa vyeti vya ndoa, kama kuna vyeti halali ambavyo vinatumika unapofunga ndoa kwa mara nyingine ili kuondoa usumbufu unaojitokeza wakati wa kufunga ndoa.
Au vile aliachwa yule akaja kudai cheti cha talaka kwangu mie, na kama nilivyotuambia muhusika pale kwamba ni utambulisho tu ule, lakini si cheti halisi. Ina maana hapa ikitokezea kesi kuna mtu mwingine akija kudai kwamba huyu ni mke wake, itakuwa bado hapajatambulika kisheria. Sasa kidogo hapa ndo nitaka.
Ila changamoto inatokea mara nyingi na tupata maelekezo mengi kwamba pale inapotokea wafungishwa ndoa si wakaazi wa eneo hili, ni watu kutoka mataifa mengine. Hao ndio tunaona mkimbizano na kwa mwingi wa kusema tukasajili, tukasajili, tukasajili. Lakini kwa wananchi wetu mara nyingi jambo hili wakishafungisha ndoa, wakishapata ile certificate yake ni halali na ni rasmi kabisa. Sasa leo nimeshangaa kusikia kwamba eti ile ni tangazo tu kwamba sio certificate halali, nikaogopa kwa upande wa hapa Zanzibar. Lakini kwa kuwa nchi yetu ni tunaingiliana na watu wa muungano, lakini pia na kwa upande wa pili wa muungano, cheti kile cha ndoa kinachotolewa na serikali kinakuwa ni halali kwa yule aliyefungishwa ndoa na mwenzi wake, kila mmoja anapata haki yake wakiondoka pale. Kwa kule muungano sijaona hizi purukushani za kwamba nendeni mkasajili, nendeni mkasajili.
Tuwashukuru pia sasa kwa kutuita kuja kutupa taarifa hizi za sensa. Nina swali moja kwenye upande wa ndoa, hasa kwenye talaka na watu kutengana. Kujua na nina imani kwamba sensa imefanywa, wamefanya uchunguzi mbalimbali. Kwa nini ndoa zinafungwa na watu wanakuwa na sababu nyingi za kutengana?
Sababu gani ambazo zinasababisha sana watu kukimbilia kwenye kuachana au kutengana, ili pengine tukizijua hizo sababu zinaweza zikasaidia ama viongozi wa dini kukidhi haja ile kwa mafundisho. Na hivi nimshukuru mwasilishaji amesema katika ofisi ya Mufti siku hizi kuna yale mafundisho maalum kwa wale watu wanaokwenda kufunga ndoa, na katika makanisa pia yapo hayo mafundisho. Lakini naamini kupitia takwimu hizi itatusaidia tujue nini sababu. So furaha ya ndoa ni watu waendelee kuishi kwa furaha, wanapoachana pengine kuna sababu.
Akifunga kikao hicho, mwenyekiti wa bodi ya ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Balozi Amina Salum Ali, amesema kikao hicho ni muhimu baada ya kazi kubwa iliyofanyika ya sensa nchini. Ni vyema kwa viongozi wa dini kusimamia masuala ya vyeti vya ndoa katika maeneo hayo yaendane sambamba utekelezaji wa sera za nchi na kufuata utaratibu uliowekwa ili serikali iweze kutathmini dira ya maendeleo.
Huo mkutano wa leo au tuseme semina hii ya leo ni muhimu sana, hasa baada ya kazi kubwa iliyofanywa baina ya uongozi wa sensa na watendaji wa sensa na wananchi wote, na wote tumeshiriki, mashehe, viongozi wa dini wengine na wanazuoni wote tumeshiriki. Ndio maana matokeo haya yakawa makubwa. Kuna msemo wa Kiswahili, kama jambo lenu mlifunge kamba nyote mvute pamoja, ndio linaweza kufanikiwa likawa zuri.
Mkutano huo ulioandaliwa na ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, lengo ni kuhakikisha jamii inapata taarifa sahihi za matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ili kuyatumia kwa malengo yaliyokusudiwa. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, KHD TV, elimu ni hazina yetu.